Khatibu alikuwa anaturejesha katika ustaarabu ambao umefundishwa ndani ya Qur'ani, na aliyekufundisha ustaarabu huo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya ambayo iliteremka awali kabisa ilikuwa ikiwalenga wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mwenyezi Mungu alianza kueleza kwamba ya nisai nabii lastunna ka ahadi minan nisai. Mtume akawa anawaambia wake wa Mtume kwamba ninyi msijifananishe na wanawake wengine, ninyi si kama wanawake wengine. Kauli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa akiwaeleza wake wa Mtume. Ikaendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa maelekezo kwamba waqarna fi buyutikuna, na mkae katika majumba yenu nyinyi, wala tabarajna tabaraj jahiliya, wala msitoki utokaji ule ambao waliokuwa wanatoka wanawake enzi za kijahili. Ni utokaji gani huo? Ni utokaji ule wa mtu kutoka bila ya kuwa amejistiri mwili wake. Ina maana wake wa Mtume waliwekewa taratibu ya kwamba wasitoki katika majumba yao kama walivyokuwa wanatoka wale wanawake wengine wakati ule wa ujinga, yaani wanawake ambao walikuwa wanatoka bila kuangalia mipaka. Sababu aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu alielekeza wake wa Mtume wakae majumbani kwao, lakini haikuwa na maana kwamba aliwaziwia wasitoki. Ila aliwaambia watakapotaka kutoka wasitoki kama walivyokuwa wanatoka wanawake wengine wakati wa ujinga. Aya hii amezungumza khatibu kwa mapana sana, lakini takhsisi hii ilikuja kwa ajili ya wake wa Mtume, lakini si wake wa Mtume tu. Baada yake ilikuja kuwa na umuhimu, kwa maana ya kwamba wanawake wote wanatakiwa wafuate taratibu. Na miaka kadhaa iliyopita nyuma, mainjinia ambao walikuwa wanasevu mavazi walikuwa wana mavazi ambayo wameyaingiza kwa watu, asasa wakina mama, mavazi ambayo yalikuwa ni mabaya, mavazi ya kutaiti ya kuibana miili yao. Lakini baadaye mainjinia wameyasevu mavazi ambayo ukiangalia unaweza kusema kweli haya mavazi ndio mavazi Uislamu nataka, kwa sababu mainjinia leo wameyasevu mavazi ambayo mwanamke akivaa nguo inafika hadi huko, yani nguo inakuwa pana. Lakini ukiangalia ile nguo pana ni nguo pana ndefu, lakini ubora wa ile nguo umeanzia maeneo ya kifuani kushuka chini. Lakini ukiangalia maeneo ya kifuani tena hapa kupanda juu, ina maana utakuta nguo ni pana chini, lakini mabega yaliyevaa yako wazi. Kama mabega hayako wazi, mgongo utakuwa uko wazi. Kama mgongo utakuwa hauko wazi, utakuta kifua kipo wazi. Mavazi ambayo tunasema bado haijapatikana kwamba labda ili vazi limekidhi haja. Yaani walichokifanikisha maengineer sasa hivi angalau kutaka kuwarejesha watu kwenye mstari ni ule utaratibu tu wa kuwavika nguo pana chini. Na leo hii imefikia mahala kwamba kila anayeshonesha nguo lazima ashoneshe nguo na nguo ile ataifanya kuwa pana. Lakini tunachotaka kuelekeza sasa, sawa chini pako sawa sawa, kifuani je, inashindikanaje? Kwa sababu mwili wa mwanamke, fiqh inasema mwili wake wote aura, kama ni uchi, ila likafei ila waji wal kafei, yani mwili wa mwanamke wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya kuwa ni uchi, isipokuwa viganja vya mikono pamoja na uso. Kumbe unaweza kushonesha nguo, ina maana wao ndio waliokusudia kutembea hivyo wanavyotembea. Kuna mambo mengine tunaweza kuwaambia maengineer, kwa sababu leo kuna mafundi. Fundi anatafuta ni fedha, kama anatafuta fedha anapewa maelekezo atengeneze kile kitu ambacho yule muhitaji anakihitaji. Fundi mwenye kuwa na shida hawezi kuanza kutengeneza marekebisho kwamba hapa afanye hivi wakati anayehitaji anataka hivi. Ina maana kumbe wale wavaaji wale mavazi hayo ndio wanayokusudia. Kumbe sehemu ambayo tunatakiwa kufanya kwa sasa ni kuzidi kuwaelekeza zaidi dada zetu, kuwaelekeza wake zetu, kuwaelekeza mama zetu juu ya mavazi ambao wanatakiwa wavae mavazi ambayo yanaendana na taratibu ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya, wanawake wengi sana wa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yani wao wenyewe wamejipigia marufuku kwamba hawawezi kuvaa juba, kwamba wamejalia juba ni mavazi yanayovaa Wahabia. Wewe.
Iko hivi kwamba akionekana mwanamke kisuna amevaa juba kwamba bwana juba hili juba ama mavazi ya kihabia haya, mavazi ya kiasani, sivyo. Juba ni vazi ambalo ni stara, linamstiri mtu mwili wake. Isipokuwa mavazi hayo wewe unayetaka kuvaa, ina maana kama unataka upate sheria inavyoeleza katika hijabu imara muslimati, mavazi ambayo wanatakiwa kuvaa wanawake wa Kiislamu, inatakiwa avae vazi lakini mikono yake, viganja vya mikono vibaki kuwa wazi. Ina maana ikishakuwa kiganja cha mkono ni hapa kwenye kiganja na huku nyuma yake, hapa vibaki kuwa wazi. Kwa hiyo unaweza ukanyosha mikono, fundi akaja akapima juba lako, lakini hautaki kufunike mikono, lakini vitanga tu ndio vibaki wazi. Pamoja na hivyo, inatakiwa lazima nguo yako unayoivaa ndani iwe ni nguo ya mikono mirefu, kwa sababu kuna kubeba maji, kuna kufanya kazi aina mbalimbali. Unainua, umevaa juba, ukiinua hivi mkono umeshika ndoo. Kama umevaa juba alafu ndani umevaa nguo ambayo ni fupi, lazima kwapa lako litabaki wazi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanawezekana. Haya ni mambo ambayo yanawezekana kwa sababu ni matashi ya mtu. Tunatakiwa kufanya, inatakiwa tuzidi kuwaelekeza kwamba hivi ndivyo Uislamu unavyotuagiza na wala sivyo ambavyo tunavyokwenda nyinyi. Inatakiwa turudi kwenye mstari. Na nizungumze na kina baba, kwa sababu wakati wa nyuma mimi mara nyingi sana katika uendeshaji wangu ninaangalia namna ambavyo walivyokuwa wazee waliotangulia. Wakati wa nyuma wazee walikuwa wakienda msikitini, wakisikia mawaidha msikitini, wakisikia mawaidha msikitini, akirudi nyumbani kwa kwenda kuwaka moto. Ni maana nyumbani anarudi na yeye kuwa shehe, kwenda kutoa mawaidha nyumbani, kuwawaidhi wale ambao waliobaki wapi nyumbani. Lakini sio leo, maskini ya Mungu. Leo watu wanasikiza mawaidha, akitoka yani ni yeye mwenyewe tu peke yake anafanya kuwa mali yake, hawezi kuyafikisha kwa watu wengine. Kuna wakati ambapo inatakiwa mtu kupokea ujumbe, lazima ujumbe huo ufikishe. Na kina baba, kama endapo tutashindwa kusimamia haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na majibu kwenda kujibu. Lakini ni afadhali sisi tuwaambie wake zetu, tuwaambie mabinti zetu, tuwaambie dada zetu waweze kufahamu hili. Wao kama wataendelea kuyafanya haya, iwe ni dhima ambayo ipo kwao. Mwisho nimalizie kwa kukushaurini kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mgombezi wetu. Mara nyingi huwa tunapokuwa tunaswali sisi, tukimaliza sala ya Ijumaa huwa hatuombi dua kwa wakati huo. Dua tunaomba baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kuna Waislamu wengi wanaenda msikitini kuswali alafu wanaondoka kabla ya dua. Yaani tukisema kumswalia Mtume, wao wanafanyaje? Wanaondoka. Hii si taratibu. Ndio tunafanya subira, tunamswalia Mtume kwa pamoja, alafu tunaomba dua. Tukishaomba dua, hii ndio itakuwa ni mwisho kumalizika sala. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kuna naarifu iqtidau salatu ala nabii bidhikri wa tahlili wa tasbih. Tulikuwa tunafahamu kwamba sala aliyokuwa anasali Mtume imemalizika. Ina maana Mtume anapoingia kuswali, yani swala inamalizika, wanajua imemalizika wakianza kusikia takbira msikitini, wakisikia tasbihi msikitini na tahlili zinasomwa wapi? Msikitini. Anayasema haya kwa sababu kipindi hiko yeye alikuwa galiki mdogo, ina maana msikitini haendi, yuko anacheza na watoto wenzake mitaani. Wakisikia sauti zile msikitini, jua hapa ndio swala lifanyaje, imalizika. Na ndio maana sisi huwa tukimaliza swala tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti, kisha baada ya hapo ndipo tunaomba dua. Tukiomba dua, dua yetu inakuwa kwa pamoja, alafu ndipo tunatoka. Na haya wameyafanya maswahaba. Ukimsoma sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira anasema kuna fil masjid nad'u ma sahaba, tulikuwa msikitini tunaomba dua, mimi Abu Huraira pamoja na masahaba wengine. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid, Mtume akawa ameingia msikitini. Tulipomuona Mtume ameingia msikitini, fasakatana. Abu Huraira anasema tukanyamaza, tukakaa kimya. Mtume alipoingia, masahaba naona aliingia wanaomba dua, ghafla akawa amekata dua. Mtume akawaambia udu bima kuntum tad'un, hebu mbona mmekaa kimya? Rudieni kuomba ile dua mliokuwa mnaomba. Hawa ni masahaba walikuwa wanaomba dua kwa sauti, si umeelewa? Kwa sababu kuna Waislamu wengine wanalikwepa hili kwa mafundisho ambayo tunafundisha kwamba inatakiwa mtu aombe dua kimya kimya, maombi yake atakiwa ni yeye mwenyewe, mtu mwingine hawezi kujua. Masahaba mbele ya Mtume wameomba dua kwa sauti. Mtume alipoingia wakapata hofu, wakakaa kimya. Mtume akawaambia udu bima kuntum tad'un, hebu ombeni dua mliokuwa mnaomba.
Abu Hurairah anasema fada'ana ana wa ashabi wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'minu bidu'aina, tukaanza kuomba ile dua mimi na wale masahaba, alafu na Mtume Muhammad na yeye akawa anaitikia amin amin amin. Masahaba wanaomba, Mtume anaitikia, masahaba wanaomba, Mtume anaitikia. Kwa hili ni swala ambalo ni jaizi, ni swala ambalo limethibiti, watu kuomba dua kwa sauti, anaomba dua mmoja, wengine wanaitikia amin. Haya yamefanyika mbele ya Mtume na Mtume mwenyewe ameyafanya. Bahati mbaya wasomi wengi sasa hivi wanakimbilia kusoma fani za kilugha, wanasoma fani za kiusuli, lakini wanasahau kurudi katika historia, kwa sababu historia ndio inakujenga kuonesha kitu. Haya huwa nazungumza kwamba historia inakujenga wewe ukijua kitu. Ili ujue Uislamu, jua ulianzaje. Ili ujue ukoo, jua familia ikoje. Historia bila kutengeneza wewe